Uamuzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ben Pol kubadili dini kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu kumewafanya Waislamu nchini Tanzania kumfungukia, huku baadhi wakimpa angalizo. Ben Pol ambaye jina lake la awali alikuwa akiitwa Bernard Michael Paul, inadaiwa amebadili dini kwenye msikiti wa Maamur uliopo Upanga jijini Dar es Salaam na sasa anafahamika kwa jina la Behnam. Baada ya kuposti picha mbalimbali pamoja na video kwenye kurasa zake za kijamii akiwa msikitini sambamba na cheti cha kusilimu kilichosainiwa na shehe aliyefahamika kwa jina la Isa Othman Isa, Waislamu kupitia kurasa hizo za kijamii kwanza wamemkaribisha katika dini hiyo na kumtaka awe amefanya hivyo kwa ajili ya Mungu na si vinginevyo. Mimi nimefurahi sana Ben Pol kuingia kwenye Uislamu, lakini yasije yakawa ni mambo ya kiki, maana hawa mastaa wetu wakati mwingine wanatuchanganya sana. Yasije yakawa kama yale ya mzee Yusufu ambaye alitangaza kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini baadaye akarudi kwenye mambo yale yale. Tumechoka kuchezewa akili zetu. Awe amefanya hivyo kwa ajili ya Allah na atabarikiwa, aliandika kwenye mtandao wa Instagram mdau mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Faisal. Mwingine aliyejiita Salim JR kwenye mtandao wa Facebook aliandika, ni uamuzi wa kijasiri sana, ila natamani sana kujua amefanya hivyo kwa sababu gani? Mbali na waumini hao, wengi walionyesha kumpongeza licha ya baadhi kuponda kwa kusema alichokifanya ni kuyumba kiimani. Ben Pol ambaye sasa anafahamika kwa jina la Behnam ameingia kwenye Uislamu ikiwa ni siku chache zimepita tangu atangaze kufunga ndoa na mwanadada Mkenya aliyefahamika kwa jina la Anerlisa Muigai, jambo ambalo linaacha maswali kibao kuhusu hatma ya ndoa yao hiyo. Sheko TV inafanya kila linalowezekana ili kumpata Ben Pol na kufanya naye mahojiano ili kujua undani wa uamuzi wake huo. Endelea kufuatilia Sheko TV.